وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa hiyo siku 40 hata Umar bin Khattab anazitambua, lakini Mwalimu Kimbembe anasema bid'a na haipo ni jambo. Pamoja na hivyo, mimi bado hiyo hiyo siseme kwamba ndo dalili ya siku 40 hizi, bado tupo pale pale, ni taratibu tu. Kubwa zaidi lililogundulika kwamba alhamdulillah harakati mbalimbali zinaendelea, watu wanasoma na wanasomesha, na mwisho wake kuna hizi taratibu za ufadhili. Alhamdulillah, mtu anakuwa amewasomesha watu, wanatumwa na wanaambiwa waende kule kwa roho nzuri tu kuendesha harakati, lakini mfadhili kuna jambo fulani, labda harakati fulani hazimwingii katika akili yake kwamba hizi harakati za dawa nazo za tablighi nazo zinaweza zikaleta ufumbuzi wote, haingii katika akili yake, Mungu hajamfungua. Sasa wale anaowafadhili anaambia miongoni mwa kazi yenu huko nyinyi vile vile kuipiga vita hiyo kazi ya dawa na tablighi, sawa sawa, au sio bwana? Kwa hiyo yeye anapiga vita tu, aelewe asielewe, afahamishwe, na kwa ajili ya kutaka kutunisha kifua zaidi mpaka hoja za uongo anazileta. Haya mambo yamegundulika vile vile. Kwa hiyo ndugu zanguni wapenzi watukufu, hiyo ndiyo habari, jukumu letu sisi sote, kila mmoja tuache hizi bla bla, sijui hivi vile, sijui siku 40 imetoka wapi. Watu wafanye kazi, wachape kisawasawa, tuihami dini ya Mwenyezi Mungu, ndiyo usalama wetu.
Ya maswali
Jazakumullah. Kuna maswali muhimu yamekuja matatu takriban. La kwanza, shekhe wetu kama alivyozungumza kwamba tunaona baadhi mathalan tunaweza kuwa kundini ukawa na mtu yuko kinyume labda na sunna, au kuna jambo jingine la kubatilisha hata ibada za watu wengine. Kwa mfano imamu tuchukulie mathalan na kanzu lake la kuburuza, lakini ukimwambia mwanadamu bwana, mwambie yule, sasa inakuwaje? Inakuwa gumu la hao bwana kulifanya hilo. Hilo ni jambo kweli lipo na kama tulivyozungumza, hili ni fyagio la chuma la okota okota watu huko kwa ajili ya kuja kuwajenga jenga, na haya mambo yanahusiana na ilmu, yanahusiana na fatwa, masaili mbalimbali. Sasa ukimwambia mtu yule tuliomokota kule, hata amwambie bwana hana ushahidi, maskini yeye mwenyewe ndio mgeni, lakini kama ndani ya kundi wanakuwemo watu na elimu zao, hilo haliachiwi. Lakini sasa hata anaweza akaambia bwana, sikiliza bwana, ili swala la kukokota nguo, baadhi sijui madhehebu imesema hivi, haizuru kitu, sijui mpaka uwe na kibri ndio na nini. Maskini wajui ndio kwanza kaja huko wenyewe tumemwokota mtaani kule na kafula zake. Sasa ndio maana nasema mambo ya fatwa hizi ni kazi, sio kwamba inakataza, lakini sio la kila mtu. Hapa hapa tu tuko ndani ya swala tano hapa, ukimuuliza mtu lete fatwa ya al-musbil al-izara salata kaifa yakunu salatu, swala yake inakuwaje? Sisi hapa msikitini tushinda. Kwa hiyo sasa na kule itakuwa vurugu, lakini tunasema waziwazi kabisa kama napokuwepo mtu mwenye elimu yake, mwenye dalili yake, mwenye hoja yake, hilo hatuwezi kuliachia. Sasa tutakuwa tumeenda kufanya nini basi? Lakini kwa sababu hawa ama tunasi ama hawa watu hawa kuachia mambo fatwa, ndiye akasemei hana ushahidi nalo, na ndio kwanza mbichi, na wengi 80% ndio hao tunaotoa mitaani huko. Kwa hiyo si kwamba hilo jambo halitakiwi, lakini kuna ihtiyat, kuna yani tuseme ihtiyat, maana nufasiru ihtiyat, kuna uangalifu fulani, yani vitu kama hivi. Lakini kama anakuwepo mtu mwenye hoja na mwenye ushahidi alikubaliki. Mmoja hapo mimi siwezi nikakuta mtu na mkanzu wake anaburuza huko, lazima nitamfahamisha, siwezi nikamwachia kabisa. Umeelewa na mashekhe wangu eh? Kutokana na ubichi wale watu wenyewe na mashekhe leo ndio tumekuwa wagumu wazito, bwana nenda akawalee hawa, hayuko tayari, ndio inakuwa balaa hili. Kwa hiyo zigo lote linarudi kwa mashekhe. Swala pia anauliza shekhe yule pale, tumeambiwa jambo lolote kama litafanya kinyume na utaratibu wa Mtume, hilo jambo sio sawa, na ni kweli. Na sisi tunasema utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi ya dawa, kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni kwamba inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Mwenyezi Mungu kashanunua mali ya waumini na nafsi zao, yani umri wao wote, kama tunavyosema ndani ya swala, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Umri wote. Kwa masahaba ya mambo kulikuwa hakuna sijui siku tatu siku nne, lakini huyu muumini wa leo hayuko tayari. Ndio kule kumsukuma sukuma angalau angalau, ndio nasema huu utaratibu wa kumfikisha huko kwenye malengo huko. Makusudio sio siku tatu, makusudio wala sio siku 40, makusudio kumsukuma huko mbele, awe tayari kwa mali yake na nafsi yake. Na mimi kila siku huwa naambia jamani, nyinyi mshawahi kumuona mfanyabiashara akafungua duka lake mtaa wa Msimbazi hapo, akafanya kazi siku tatu, siku 27 akafunga duka, ataweza kupata faida? Jibu, aweze kupata faida. Familia, jamii itamuelewa vipi? Ataonekana ukadasa. Naambia sasa, hii juhudi yenu ya siku tatu kwa mwezi, mnatarajia dini gani itapatikana? Kwa hiyo hii tunasema hivi, hiyo siku tatu siku 40 haipo katika sunna. Lengo kwenda huko katika hiyo sunna, kama tulivyo huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam aya ya kwanza kushushiwa na kuisoma ni Iqra. Sasa niambieni nyinyi katika mashehe wote mnaoona hapa na imamu wakubwa wakubwa, nani aliyokwenda chuoni akaanza Iqra? Kila mmoja alif b t, iko wapi? Mtume alisoma hiyo, lakini ni makusudio hii alifu b ya kumfikisha huko kwenye Iqra. 40 siku tatu sio lengo wala sio makusudio. Makusudio kule. Huyu mtu leo hataki siku tatu yenyewe inamshinda, ataweza huo umri wote? Kwa hiyo shekhe wangu, usiwe na shaka, lengo kule, tuangalie kule, tusiangalie siku tatu hizi ni wasaili, nyenzo.
La hukmu al-maqasid,
Naam.
lahu hukmu al-maqasid.
Na shekhe hapa anaongezea lil wasaili hukmul maqasid. Sawa mashekhe wangu. Jengine shekhe hapa ameulizia, labda nikumbushe kidogo.
Mfanya biashara.
Mfanya biashara kama mfanya biashara, ili kuwa mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, uwe vipi katika biashara yako? Mashaallah, swali moja muhimu sana. Na masahaba wote walikuwa wafanya biashara huko huko ndani ya biashara zao, watu walikuwa wakiathirika ndani ya biashara zao. Kwanza kabisa, ili dawa yenyewe si ya maneno, amaliyan, ya kimatendo. Ikiwa dawa ya kimatendo utawape kimatendo, basi watu wataathirika kwa yale matendo yako. La kwanza kabisa, ile jazba yako iwe sahihi, sio mfanyabiashara lakini jazba za Kiyahudi. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema hivi, man talaba dunya halalan, mwenye kuitafuta dunia kwa njia za halali. Kwa nini anaitafuta dunia? Istifafan anil mas'ala mafulu lahu au liajlihi, kwa ajili asiwe omba omba. Hiyo ndio sababu anaitafuta hiyo dunia. Wa sa'yan ala ahlihi, sababu ya pili, kwa ajili ya kuwahangaikia au kuihangaikia familia yake, hiyo ndio jazba yake. Watalaffufan ala jarihi, kwa ajili ya kuwasaidia na kuwasaidia jirani zake, hii ndio jazba. Sasa mtu mwenye kufanya biashara kwa jazba hiyo, Mtume anasema laqiya Allaha kalqamari lailatil badri, mtu huyo atakuja kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, uso wake ukiwa unameremeta kama mwezi wa 14, bi maana Mwenyezi Mungu atakuwa amemridhia. Jazba. Kwa hiyo la kwanza, dawa ya kwanza, jazba hiyo sahihi. Hadithi inaendelea inasema, man talaba dunia, na yoyote yule mwenye kuitafuta dunia halalan, kwa njia ya halali. Hapa haramu haitajwi, kwa sababu haramu kabkibu kikaban, huyu anatumbukizwa katika jahannam, ndio maana haitajwi hapa. Man talaba dunia, mwenye kuitafuta dunia halalan, kwa njia ya halali, lakini jazba ya maskini mukathiran, kwa ajili ya kujilimbikizia. Hey, ana gorofa 10, milioni na 20, ana milioni 50, yule mimi lazima niwe na bilioni. Umesikia? Mukathiran, kwa ajili ya kujilimbikizia, mufakhiran, kujifakharisha, muraiyan, kujionyesha na kuwatambia wengine. Hii ndio jazba yake. Pamoja na hiyo dunia akaitafuta kihalali, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, mtu huyu atakuja kukutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akiwa amemkasirikia. Sasa dawa ya kwanza jazba. Kitu cha pili, dawa kubwa ya pili inaitakiwa al-amana wal-ilm katika biashara yake. Ni dawa kubwa. Kwanza awe aman, amin, mwaminifu kwa anachokizungumza, anachokisema, mwaminifu.
Inaeleweka mambo. Hii bwana ni junior kabisa hii bwana Japan. Kumbe umetoka Uganda hapo au vipi shekhe wangu? Si tunaeleweka? Mwaminifu katika mazungumzo yake, liamanatihim, ahadi, amana, wa ahadihim, na ahadi, raun, wanazichunga sana. Hii yenyewe ni dawa, dawa amalia hiyo. Na kitu chengine alilmu, biashara haiwezi kukaa sawa mpaka ya mambo hayo, na hapo hiyo ndio itakuwa ibada. Kinyume na hivyo mtihani. Kile anachokifanya huu mkataba ninaouweka na makubaliano ninayoyafanya haya, Mwenyezi Mungu na mtume wake nini anasema ni halali kwangu, jaizi kwangu, mustahabu kwangu, ikoje? Sio unaingia tu kichwa kichwa. Hii itakuwa dawa peke yake inatosha. Kwa kumalizia, miaka ya nyuma huko Iraq, hiyo Iraq hiyo ya kina Saddam bin Hussein alokuja kuchinjwa kama kondoo. Tena siku ile Maka tunachinja naye anachinjwa. Hajai kudhalilishwa Muislamu kizuri, na kama angekuwa Muislamu wa kweli asingedhalilishwa. Tale vuruga vuruga Iraq. Iraq ilikuwa markazi ya dini. Sijui kama maisha yake aliwahi kuswali hata swala tano. Sasa pale walikaa wakati dini Uislamu unaendelea, wakati wa enzi za Harun Rashid, vitabu vya tarehe vinaonesha. Wakakaa makafiri huko, ilikuwa Roma. Wakati ule padri alikuwa akiitwa Jibril Bakhtishu. Wakasema Uislamu unakwenda kwa kasi ya hali ya juu, hebu kafanyeni uchunguzi ni kitu gani kinafanya Uislamu uende kwa kasi hii. Wakapeleka wapelelezi katika Iraq watatu kama hivi. Wakafika kule, kitu cha kwanza kabisa wamekwenda hotelini, wameagiza chakula, wamekula uzuri, wameshiba. Wanakwenda kaunta kulipa pale, jamaa anasema alhamdulillah, nyinyi inaonekana sura za kigeni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule anomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake amkirimu mgeni wake, na mgeni hata awe kafiri hata awe mshirikina ana haki. Kwa hiyo mshalipiwa nyinyi. Jamaa akasema hii kubwa tena, kumbe hili sio hoteli mkubwa ulioandikwa hapa, si kwa ajili ya dunia, hii ni akhera tu. Wakanoti pointi hiyo. Wametoka pale, wamepita pita mtaani, jamaa kwenda dukani, anataka kununua kitu katika wale wale, naomba. Akaambia alhamdulillah, jazakallah khair, lakini mimi nakuomba nenda duka la jirani yangu mwenzangu huyo hapo kanunue kitu kama hiki, kipo na bei yake hii, safi tu. Akaambia kwani hiki chako vipi kime expire? Sasa hapana. Sasa kitu gani kinafanya unipeleke kule? Anasema alhamdulillah, mimi tangu asubuhi hapa nimeuzauza, lakini ndugu yangu ule sijaona kuuza kitu. Na Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yoyote hatakuwa na imani ya kweli, imani ya kidesign design tu, kiekisheni ekisheni tu, lakini imani ya kweli hatakuwa nayo mpaka ampendelee mwenziwe kila anachokipenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nampendelea mwenzangu. Jamaa sasa hii tena kubwa. Sisi kule kwetu tunapiga winga, unajua winga zile unamwona mteja anakwenda mwenzio, unamwekea mgongo asende kule, sio anauza na unamtibulia, alafu na mgongo mkofia alhaji sijida hiyo kaa chapati. Sasa habari imetoka wapi shekhe wangu? Sasa jamaa hizi akasema hii kubwa shekhe wangu, anasema hizi mbili tu zimetutosha. Wakarudi wakaenda, huu muamala huu na akhlaki hizi, kitu gani kilichowafikisha hapa hawa? Wakasema hawa mbele yao kuna akhera, ile akhera ile ndio iliwafikisha katika akhlaki hizi. Sasa tufanyeje? Tuwatibulie akhera, tuwasukumie dunia. Zikaanza fikra za kusukumwa dunia. Habari kisa kirefu. Kwa hiyo hii miamala kama hii ikipatikana ni dawa kamilifu. Sijui tumeelewana. Subhanallah bihamdihi, subhanaka allahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.